Huu ni mji wa Dar es Salaam wakati wa majira ya kiangazi, ambapo ukiondoa kadhia ya joto kali, wakazi wake huishi kwa raha na mustarehe. Na huu ni upande mwingine wa mji wakati msimu huu wa mvua. Shughuli husimama, watu hupoteza mali na kwa hakika hakuna pa kukanyaga. Crispin Ndombe ni mkazi wa eneo la Mwananyamala, wilaya ya Kinondoni, mjini Dar es Salaam. Siku moja iliyopita, maji yaliyotokana na mvua kubwa iliyonyesha kwa saa 3 yamevamia eneo lake la makazi na sasa hajui la kufanya.
Pia mimi mwenyewe niliwahi kupandisha vitu hivi, niliwahi kupandisha hivi vitu, lakini hali sio nzuri. Wengi wamehama na hizi nyumba hazipangiki, ingawa iwe mzuri lakini haipangiki, kwa sababu leo unapanga, kesho unakuta mvua imeshanyesha, imeshaleta maji yamejaa. Kwa mfano kama haya maji, mvua ya juzi ilianza saa 10 mpaka kufikia saa 1 ndio ilipokata mvua na maji haya yameshajaa.
Kwa mji huu wa kibiashara nchini Tanzania, ujenzi holela, miundombinu duni na usimamizi mbovu wa kudhibiti taka ngumu ndio chanzo cha yote haya. Hali ya mvua na mafuriko huleta matatizo mengi, ikiwemo wazazi kulazimika kuwapeleka na kuwafuata watoto kutoka shule kutokana na wasiwasi wa hali ya miundombinu.
Na kutokana na huku bondeni hakuna ujenzi ambao uliokuwa stahiki wa mitaa, basi maji yanatuama yanazidi kuingia katika majumba ambayo wengine wanajenga kidogo juu, lakini sasa maji kadri yanavyojaa yanasambaza mpaka katika majumba yaliyokuwepo juu.
Licha ya taarifa za kila wakati kuhusu mwenendo wa hali ya hewa kutoka mamlaka zinazohusika, wakazi wa mji huu walio kwenye maeneo hatari hawana njia ya kujinusuru na wanakabiliwa na matatizo mengi msimu wa mvua.
Naona maji yamepitia hapa hapa mlangoni hapa. Hapa ndio nyumbani kwangu. Imelazimika familia inikimbie kulingana na mazingira yaliyopo.
Wakati mamlaka ya hali ya hewa nchini Tanzania ikitabiri vipindi vya mvua kubwa katika wiki za mwishoni wa mwezi Januari, swali ni moja: wakazi wa mji huu watanusurika vipi?
Uwezekano wa dharura, kungetengenezwa mfereji wa dharura ambao utakayepeleka maji haya kule, kwa sababu tukisubiria miundombinu kama iliyofanyika bwawani ije ipite huku, sio mwaka huu wala mwakani.